Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba leo tulikuletea update kuhusiana na kile ambacho kimetokea kuhusiana na ndoa ya AZIZI KI pamoja na HAMISA MOBETTO. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana sasa hivi mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya hii ndoa yao. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba mama mzazi wa AZIZI KI ametrend sana hapa mtandaoni, na sababu ya mama mzazi wa AZIZI KI kutrend bwana ni kwamba hajakubaliana na ndoa hiyo, akiwa anadai kwamba aliyeorganize hii ndoa ni bosi wa AZIZI KI, yani Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, ndiye ameorganize. Sasa anauhoji huyu mama kwamba kwa nini Engineer Hersi yeye ndo aorganize ndoa ya mwanae, wakati AZIZI KI ana wajomba zake wengi tu walikuwa na uwezo wa kufanya hilo swala. Na pia vile vile hajapendezwa na kitendo cha kwamba yeye amepewa taarifa mwishoni, kwa sababu hajapewa nafasi nzuri, hakupewa taarifa awali kwa ajili ya yeye kujiandaa, kwa sababu alikuwa yuko katika majukumu Darfur huko Sudan. Umeona bwana, na ni kitu ambacho kilimfanya kwamba ajisikie vibaya sana kuona hizi habari kwa mara ya kwanza kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Then yeye mama mtu ndo akampigia simu AZIZI KI na kumpongeza kwamba nasikia unaoa. Ndio AZIZI KI sasa ndo akampa taarifa mamake kwamba ya anaoa na nini na vitu vingine kama hivyo. Na kwa mujibu wa mama mzazi alikuwa anatamani kwamba tarehe zisogezwe mbele ili aweze kuhudhuria katika harusi ya mwanae, lakini hilo swala limeshindikana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba huyu mama ametuma barua ya wazi ambayo ni kwa kilugha chao Kifaransa kama sikosei, ambapo kimetafsiri wadau wa Bongo wameitafsiri kwa Kiingereza. Kiingereza kilikuwa kigumu kweli kilivyotafsiriwa kutoka kwenye Kifaransa, kilikuwa kidogo hakieleweki, lakini point ilieleweka kwamba mama alikuwa analaumu kuhusiana na hizo situation. Na hiyo barua tumeisoma katika video kadhaa kama mbili hivi zilizopita. Kwa hiyo obviously utakuwa unajua nini ambacho alikiandika huyu mama mzazi wa AZIZI KI. Sasa kwa mujibu wa MWIJAKU akiwa kama mpambe, MWIJAKU bwana akiwa kama mpambe wa HAMISA, amemkana huyu mama. Yaani MWIJAKU amemkana huyu mama, amesema kwamba sio mama mzazi wa AZIZI KI, mama mzazi wa AZIZI KI ameishafariki. Umeona bwana? Na hata wakati anaenda kuwapa mkono wakina AZIZI KI na HAMISA MOBETTO, MWIJAKU aligusia tena hiyo mada akasema kwamba wewe nani bwana unataka kututisha, wewe ni mpigaji tu. Umeona, kwa kama vile alikuwa anatuma tena kijembe kwenda kwa yule mama, anadai kwamba yule sio mama mzazi wa AZIZI KI, mama mzazi wa AZIZI KI alishafariki. So hebu sikiliza hapa kwanza MWIJAKU akizungumzia hiyo issue.
Mama yake mzazi. Nisikize, kuna mama mlezi AZIZI KI na sio mama yake mzazi.
Umeona bwana, MWIJAKU anasema kwamba yule sio mama yake mzazi.
Kusema kuwa wazazi wake wawili walishatangulia mbele ya haki.
Umeona bwana, anasema MWIJAKU anasema kwamba yule sio mama yake mzazi AZIZI KI, ni mama mlezi, kwa sababu wazazi wake wawili AZIZI KI wote wameshatangulia mbele za haki, maana yake wamesha fariki. Umeona bwana, kwa hiyo wazazi wa AZIZI KI walishafariki dunia. Hiyo ndio habari ambayo ina trend sasa hivi huko mitandaoni kuhusiana na hii issue, sakata lile la mama kusikika akiwa anasema kwamba alivyoandika ile barua kwamba hajapendezwa na kinachoendelea. So hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hii issue akiwa ameandika kwamba DC wa Instagram MWIJAKU ameibuka na kuweka wazi kuwa wazazi wa AZIZI KI walishafariki dunia. MWIJAKU ameibua mjadala huo baada ya mama mmoja kuibuka huko mitandaoni ambaye anafahamika kwa ambaye amemtwika lawama Engineer Hersi kama taji bosi wa AZIZI KI katika klabu ya Yanga kuwa amemfungisha ndoa AZIZI KI bila ya kuishirikisha familia. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na hii issue. Kwa mfano Misureni anasema kwamba bwana, sasa yule mama ni nani yake? Ila watu jamani. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa mtu mmoja 2000 amesema kwamba bwana, nilitaka kushangaa mama mzazi siku ya furaha ya mtoto wako unaenda kuongea vibaya namna ile. Ingekuwa ni mama yake mzazi asingefanya kama vile alivyofanya yule mama bwana. Nilijua tu kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba yani MWIJAKU sijui tumpe jina gani, chawa si chawa, comedian sio comedian, sijui maana huwezi ukamsikiliza ukaacha kucheka. Haya, mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwenye kulea alilea kama mama, ila kwenye kukosa anakumbushwa kuwa yeye sio mama. Nyie Msimponze nyie, msimponze mwenzenu. Alipokosea amekosea, akae na mama chini amwombe msamaha, ndoa ipate baraka, maana hajakataa isifungwe, amelalamika kuto kushirikishwa. Mlikuwa wapi kumlea wakati anamlea huyo mama? Leo hii ndo mnaanza kumuona kwamba hafai. Umeona bwana, kuna bidada hapa amekuja kucomment hivyo. Umeona? Lakini pia mtu mwingine huyu hapa amekuja maandiko kwamba yani anamkana hadi mama yake mzazi kisa mwanamke aliyekutana naye ukubwani. Hii ni laana jamani. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, yani kwani yule aliyekuwa ana trendi alikuwa kwani yule aliyekuwa ana trend aliyetaka kutuharibia shughuli ni nani? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa hiyo wakiwa walezi hawatakiwi kushirikishwa katika shughuli za watu waliowalea. Acha upuuzi we kaka, imagine ni mtoto wako unamuona tu katika mitandao anaoa, hata kama umemlea sio wa kumzaa, mjinga wewe. Kuna mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuishia hapo bwana Mwijaku bwana, wakati anaenda kuwapa mkono si unajua tena kwenye mambo ya harusi kuwaga kuna zile taratibu za kwenda kuwapa mkono maharusi au vipi bwana? Pale napo pia Mwijaku akatupa akaweka kidongo. Umeona bwana. Lakini pia Juma Lokole ameposti huku katika ukurasa wake wa Instagram hiyo interview ambayo ameifanya Mwijaku akiwa anamkana yule mama kwamba sio mama mzazi wa AZIZI KI, yule ni mlezi, na kusema kwamba wazazi wa AZIZI KI wote walishatangulia ahera. Juma ameposti hiyo interview akaandika kwamba bwana, kamdomo kamdomo, haya usije kuomba radhi kwa kuwaua wazazi wa mwenzio. Kuna mtu amekuja, huyu ni Juma Lokole ameandika hivyo kwamba Mwijaku amezidisha mdomo, huenda labda hawa wazazi wa AZIZI KI wako hai, alafu yeye amesema kwamba alishafariki, alafu mambo yakaja kuwa yakachachuka huko mbele, akaja kuomba radhi kwa alichosema. Umeona bwana? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sikiliza hapa dongo la Mwijaku wakati ameenda kumpa mkono wa AZIZI KI na HAMISA Mobetto baada ya kufunga ndoa rasmi. Au vipi bwana? Aliweka kijembe hapa. Hebu sikiliza kilichotokea.
Viongozi wa Dar es Salaam African wakiwa na Zahoro matelefoni. Kabisa Zahoro matelefoni. Dada zake kabisa. Yes, sasa wanapata mashallah. Mabruk. Mabruk. Dada yangu, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono. Dada zake Hamisa. Ndugu amekabidhi. Wewe unaongea nani? We nani? We ni mpigaji. Madada na mashallah.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Anakuambia Mwijaku kwamba ndugu ndo amemkabidhi hili tukio, yeye anayeongea huyo ni nani kama sio mpigaji? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.